Reset Standards.
Hii hapa ni Q Sports ya QTV, inafahamika kama Kudra Kaiza. Huwa na kisha na kuletea story mbalimbali za michezo ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mishahara imekuwa ni moja kati ya changamoto kubwa sana kwa wachezaji wetu wa ndani na inapelekea mpaka wachezaji wetu wa ndani kushindwa kuwa na maendeleo kulingana na majina yao. Sasa hiyo issue imefika bungeni, huku mbunge wa Makete Mheshimiwa Festo Richard Sanga akimwomba waziri wa mamlaka husika kuweka kiwango maalum kwa wachezaji wa ligi kuu na ligi daraja la kwanza.
Mheshimiwa Waziri, umezungumza hapa, umezungumza kwamba unaenda kutengeneza ajira vijana karibia 72,000 kupitia mtaa kwa mtaa. Hao vijana, Mheshimiwa Waziri, utaenda kuwapeleka wapi? Utaenda kuwapeleka wapi? Hatuna viwanja, hatuna academy, hatuna academy. Mheshimiwa Waziri, mimi ninatoka Makete na hata hizi shule ambazo 56 za academy naenda kujenga. My suggestion was jenga kwa zone. For instance, kuna timu za taifa zinaenda kucheza maeneo ya baridi. Sisi tuna maeneo ya baridi ambayo ni Njombe na Makete na Mbeya. Ungeweza kwenda kujenga kule shule moja kwa ajili ya kuwekea camp. Ili tunapoenda kwenye shule baridi, kwenye mechi huko wakatumia hapa nchini. Kuliko hela za kambi, hela nyingi tuende kutumia nje wakati ungeweza kuja kuweka maeneo haya. Hizi 56 ni nyingi, acha nazo hata chache tu, anza nazo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, safari ni hatua. Nikuombe. Jambo la pili, wewe ulikuwa kwenye TFF. Unajua wachezaji wetu walivyokuwa na changamoto ya maslahi. It's a time now. It's a time now kwenye taifa letu lazima tuweke salary scale. Lazima mishahara ya wachezaji wetu wa ligi kuu, wachezaji wetu wa ligi daraja la kwanza, wachezaji wetu wa timu za taifa wawekewe kiwango cha mishahara. Mheshimiwa Waziri, vijana wetu wanacheza kwa jasho na damu, wanalipwa 200,000 kwenye ligi kuu, wanalipwa 300,000. Hawa vijana wanakuja wanapata magonjwa, wanalazwa hospitalini, tunaanza kuchangishana. Lazima tuweke salary scale ya kwamba mchezaji wa ligi kuu lazima alipwe milioni 1 minimum kwenda juu. Tuna fedha nyingi sana kwenye mpira zinapotea. Tungewasaidia vijana hawa ambao leo hapa kila mtu anapiga makofi amekaa pale juu. Lakini do you know how much do you get? Wanapata shilingi ngapi? Inawezekana watoto 200,000 mfukoni hawana leo. Lazima kama taifa.
Hiyo ilikuwa ni Q Sports ya QTV, nafahamika kama Kudra Kaiza. Pia unaweza kunifollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kutufollow sisi kama QTV as QTV Tanzania at Instagram, Facebook QTV Tanzania, Twitter QTV Tanzania, na pia kusubscribe YouTube channel yetu ya QTV, mradi kesho unapata zile stories zote na updates zote kwa muda na wakati sahihi.